Siku ya leo, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, naomba nisiongee maneno mengi sana, lakini niache kwako wewe useme. Lakini na mambo machache tu ambayo nataka niyaseme la kuhusiana na tukio la leo. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, nilifikiria miaka miwili iliyopita, moja kati ya ahadi zangu wakati wa kampeni, wakati naomba kura kwa wananchi wa Dodoma, mojawapo nilisema nitajitahidi sana kuwa karibu na wananchi, lakini pia kumwomba Mwenyezi Mungu anijalie hekima, busara na nidhamu ya uongozi ili niwe kweli mtumishi wa watu nitakayeziishi shida na kero na matatizo ya wananchi wangu. Ilikuwa ni ahadi yangu wakati wa kampeni, na moja kati ya jambo ambalo nilifikiria kama naweza nikalifanya pamoja na jambo hili la huduma ya gari ya mazishi, kwa sababu moja, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, wakati nimefanya maamuzi ya kutoa gari hili nilisema miezi miwili iliyopita, lakini utekelezaji wake ulianza muda mrefu kidogo, mwaka mmoja na nusu uliopita. Lakini nilipata maoni tofauti tofauti, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa. Wako watu ambao kwa asilimia chache kidogo walikosoa zoezi hili na wakasema ingekuwa busara sana badala ya kutoa gari ungeimarisha kwanza huduma katika hospitali yetu kuliko kutanguliza kutoa gari. Ni asilimia chache kidogo ndio ilikuwa mtizamo wao. Lakini Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, nataka nikuthibitishie kwamba hatua hii sio hatua ya kwanza. Mimi kama mbunge wa jimbo la Dodoma mjini nafahamu wajibu wangu kama kiongozi katika kusaidia kutatua changamoto mbalimbali kwenye sekta mbalimbali ikiwemo sekta ya afya. Na aliyesema hivyo inawezekana kabisa katika hali ya kawaida hakuwahi kufikwa na madhira ambayo mimi nimeyaona ofisini kwangu pale. Tumetofautiana kwa uwezo na kipato. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, asilimia kubwa ya wananchi wangu ambao walikuwa wakipita ofisi yangu walikuwa wanafika hawana nafasi na uwezo wa kusafirisha wapendwa wao, kuwatoa pale hospitali kuwarudisha nyumbani kwa ajili ya kwenda kuwahifadhi. Ni kama wakawa wanaongeza machungu mara mbili. Na mimi kama mbunge nilikuwa natoa mchango wangu kusaidia kusafirisha mwili wa marehemu, lakini nikasema jambo hili sio endelevu. Jambo gani linaweza kawa endelevu? Ndio nikabuni kuja na utaratibu huu wa kutoa gari hii ambayo itasaidia huduma hii. Sasa Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, katika hoja ya kwamba kwa nini hatukuboresha maeneo mengine, nitaka nisemee kwa uchache sana. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, tangu nimechaguliwa kuwa mbunge mwaka 2015, mliowapo wote hapa ni mashahidi zangu. Januari mwaka 2016, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, katika kuimarisha huduma za afya katika jimbo langu, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, nilianza na hatua ya kwanza ya kusaidia zahanati zangu zote na vituo vya afya ambavyo havikuwa na nishati ya umeme. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, katika jimbo langu nimeweka umeme jua kwenye vituo vya afya na zahanati zote ambazo hazikuwa na umeme. Na Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, sehemu ya kwanza ambayo nilifanya kazi hii ilikuwa ni kijiji cha Gawaye, na siku hiyo umeme ulipowaka, wakina mama wakapata nafasi ya kuhudumiwa usiku. Na kulikuwa kuna mama mjamzito pale Gawaye akajifungua siku ile usiku, na wamenipa heshima, mtoto anaitwa Mavunde kwa sababu umeme uliwaka akazaliwa yule mtoto. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, nimechangia katika hospitali, katika kituo cha afya cha Makole, nimenunua madawa na vifaa tiba kutoka Marekani vyenye thamani ya shilingi milioni 15 ambavyo viko pale vinatumika hivi sasa. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, nimenunua vitanda vya kulalia wagonjwa na kujifungulia wakina mama 35 kwa vituo vyangu vya afya na kata na zahanati kwenye kata.
ambavyo vimesambazwa kote kwa Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, hivi sasa nimekamilisha ukarabati wa ujenzi wa zahanati katika eneo ambalo lilikuwa limebaki pale Iyumbu na nimeingiza umeme. Wakina mama wa Iyumbu walikuwa wanajifungua nje ya wodi, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, lakini nimeweka jitihada hivi sasa kwa kushirikiana na jiji, nimekarabati eneo la ile wodi ya kujifungulia wakina mama na ninaingiza umeme hivi sasa. Zahanati ile itaanza kutumika, wakina mama ile adha walikuwa nao kwa miaka yote inakwenda kuondoka.
Shangilie mbunge wetu kwa nguvu sana.
Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, nimegawa matanki makubwa ya maji kwa vituo vya afya, zahanati na hospitali kubwa ya General zaidi ya 27 kwa ajili ya kuhifadhia maji, matanki ya lita 10,000 ambayo yako hivi sasa yanatumika. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, ukienda leo hospitali ya rufaa pale General Hospital, nimefunga mtambo kwa gharama zangu. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, ofisi ya mbunge kwa gharama zangu nimefunga mtambo ambao ni biometric system ambayo mhudumu yoyote, daktari na nesi wa pale General akiingia kazini lazima aweke dole gumba lake pale, inamsajili ameingia saa ngapi, sekunde ya ngapi, dakika ya ngapi, na akitoka kabla ya muda anatakiwa pia kuweka dole gumba lake pale imsajili tena, ili akitoka kabla ya muda aweze kuulizwa ulikuwa unakwenda wapi, badala ya kuwahudumia wananchi. Huo ni mfumo ambao nimeuweka pale. Lakini ukienda OPD, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, OPD pale tumefunga kamera ndogo na maiki ndogo. Mtu yoyote atakayejibiwa vibaya, atakayetukanwa, atakayedhalilishwa, akienda kulalamika kwenye mamlaka za juu, ina uwezo wa kujua ametukanwa na nani, saa ngapi, sekunde ya ngapi, dakika ya ngapi na tusi gani, kwa maana kwamba inasikia na kuona. Sasa Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, hii ni kazi yote ambayo nimefanya kwenye sekta ya afya. Kwa si kweli kwamba nimefikiria tu kwenye swala la mazishi, lakini haya mengine sijayafanya. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, kwa nafasi yangu kama mbunge nimeyafanya hayo, na ndio maana leo nikaona nilifanya na hili lingine kubwa. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, gari hili sio la kwangu, na baada ya leo nitakwenda kulikabidhi kwa mkuu wa wilaya. Gari hili sio la kwangu. Gari hili ni la wananchi wa jimbo la Dodoma mjini, na ukisoma kule ubavuni limeandikwa kwa wananchi wa jimbo la Dodoma mjini. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, gari hili litatumika kwa wananchi wote wa jimbo la Dodoma mjini kusafirisha misiba yao, na utawekwa utaratibu mzuri kupitia ofisi ya mkuu wa wilaya na ofisi yangu, namna ya uratibu ili uweze kuhudumia wananchi wa Dodoma. Hakuna mwananchi yoyote atakayetoa gharama yoyote kwenye uendeshaji wa gari hili, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa. Dereva namlipa mimi, gari natengeneza mimi. Lakini washukuru sana wafuatao ambao wameniunga mkono katika nia hii njema. Wa kwanza nimshukuru sana ndugu yangu na kaka yangu ndugu Kesi Haleluya, mmiliki wa vituo vya mafuta G88 pale 88. Yeye kwa kuona jambo hili jema ameniambia na yeye ameguswa, ananichangia lita 50 kila mwezi kwa ajili ya gari hili kuhudumia wananchi wa Dodoma. Lakini pia Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, nimshukuru sana ndugu yangu Karim Banji ambaye anaendesha vituo vya Puma na GBP, na yeye katika mchango wake kwenye gari hili amekubali kutoa lita 50 za mafuta kila mwezi kwa ajili ya uendeshaji wa hili gari. Kwa hiyo ni lita 100 hizo tayari. Lakini pia Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, nimshukuru sana ndugu yangu James Mwinuka, mkurugenzi mtendaji wa kampuni ya Njombe Filling Station. Huyu anatokea Njombe, na yeye amekubali kuchangia lita 50 kila mwezi kwa gari hili. Kwa Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, gari hili kila mwezi lina lita 150 ambazo ziko tayari. Ni mchango wa hawa ambao wamejitolea. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, gari hili kama nilivyosema, nilijitahidi sana kutumia vyanzo vyangu mbalimbali, nilijibana sana na nilianza muda mrefu kukusanya fedha.
Lakini nimshukuru sana aliyeniuzia gari, bei yake ilikuwa tofauti, lakini aliposikia anakwenda kufanya kazi hii, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, mzee yule, mzee Isa, najua hawezi kunisikia, yuko Dar es Salaam, alitoa kwenye bei halisi, alitoa shilingi milioni 4, akaniambia naomba hiyo kazi ya kimungu na mimi jina langu liandikwe humo ndani na mimi nishiriki pamoja na wewe. Kwa hiyo alitoa shilingi milioni 4 kama mchango wake wa kupunguza bei halisi ya hili gari. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, kwa kumalizia, kama nilivyosema, gari hili ni la wananchi wa jimbo la Dodoma mjini ambao nimelitoa kwenu kwa ajili ya shughuli mbalimbali za kuwasafirisha wapendwa wetu. Kwa niwaombe ndugu zangu wa Dodoma mjini, naamini kabisa mtatupa ushirikiano wa kutosha katika utoaji wa huduma wa hili gari. Lakini vile vile niendelee kuwashukuru sana viongozi wangu wa Chama cha Mapinduzi ambao wao ndio kwa pamoja tunasimamia utekelezaji wa ilani, na hii ni sehemu ya utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi.
Jambo ambalo analifanya huyu kijana mbunge wetu, Mheshimiwa Naibu Waziri, ni swala la maendeleo katika mkoa wangu wa Dodoma. Kweli sio kweli? Siwezi kupuuza swala ambalo linaniletea neema katika mkoa wangu. Serikali inafanya mambo mengi sana, lakini yako mambo ambayo lazima sisi wenyewe tujiongeze kama anavyofanya kijana wetu hapa, ili kuisaidia serikali na kuondoa kero mbalimbali kwa wananchi. Hiyo ni sababu ya kwanza iliyofanya nije hapa. Nimekuja ili nimuunge mkono huyu mbunge wetu ambaye anatekeleza ajenda ya maendeleo katika mkoa wa Dodoma. Na ajenda ya maendeleo katika mkoa wa Dodoma maana yake ni ajenda ya maendeleo katika makao makuu ya nchi, ni ajenda ya maendeleo katika nchi nzima ya Tanzania. Tumpige makofi na tumpe hongera. Lakini sababu ya pili, kazi alizozifanya sio hii aliyosema tu, ziko nyingi, kwa sababu ya utashi wake, kwa sababu ya unyenyekevu wake, kwa sababu ya uchapaji kazi wake. Na wote mnanifahamu mimi Mahenge, sisemi kama sijaamini, nasema kwa sababu nimemuona kijana mchapakazi, kijana mwaminifu, kijana mnyenyekevu. Hata akitaka kuongea kwenye mikutano ataniambia, mzee wangu, hili nikilisema nalionaje? Namwambia sema, wewe ndio mbunge.